What's good, my people? My name is Ricky and this is Rick Media, sehemu pekee ambayo tunazungumza mengi kuhusiana na burudani, na hii hapa ni E-Talk. Na leo niko na moja kati ya mavideo king ambao wamefanya poa sana, wanaendelea kufanya poa, na sasa naweza nikasema ndiye video king wa kwanza kumtoa machozi msanii mpya kutoka record label ya The African Princess ya kwake Nandy. Msanii huyu anaitwa Yammi. Yammi bana ametoa video yake ya kwanza Namchukia, na video king ambaye ametokea kwenye video hiyo ni huyu hapa anaitwa Lona. By the way, nishapiga naye story. Ana vitu vingi sana ambavyo tunaenda kuvifahamu kutoka kwake, na hiyo sio video ya kwanza yeye kuonekana. Ameshaonekana kwenye video mbalimbali za wasanii mbalimbali. Zuchu ashatokea kwenye video yake, Tuerny pia ambaye kuna mafaili yake huko. So kuna mengi ambayo tutafahamu kutoka kwa Lona. Endelea kukaa nami, lakini exclusive nyingi zaidi utaendelea kuzipata hapa hapa kupitia Rick Media. Cha kufanya subscribe sasa hivi YouTube channel ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Mzee wangu fresh, uko poa?
Oh, niambie mwanangu. Mimi niko poa kabisa. Sijui wewe.
Michakato vipi?
Fresh mwanangu, tunapambana.
2023 umeanza vizuri sema?
Ya, namshukuru Mungu kweli. Ya.
Umeaminika bwana na Nandy kwa mara ya kwanza akasema hapana, msanii wangu wa kwanza acha wewe ung'ae naye.
Ya, namshukuru Mungu sana kwa kuniamini, pia support mashabiki wanaonipatia, madirector support wanaonipatia, ya ni ya tofauti sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya.
Ni kwamba una ushikaji sana na madirector mpaka hizi fursa zinakufikia, au sifa ulizokuwa nazo inasababisha simu zite kutoka kwa madirector?
Ni sifa nilizonazo. Mtaani wananiita Osama. Hiyo ndo nickname yangu. Ya.
Okay. Unadhani nini ambacho kinakufanya sasa hivi unawini kwa kutoka kwa ma video king wengine hawa ambao nao walikuwa na muda wao ukafanya poa, lakini kwa sasa tunapozungumzia video king ambaye anafanya poa zaidi, pia wewe upo, kwa sababu kwenye video mbalimbali umekuwa ukichukuliwa za wasanii wakubwa, lakini wengine kama hivyo Nandy for the first time anakuamini na kuchukua na kutumia kwenye video yake.
Mi nadhani ni heshima na kupambana na kujituma. Alafu pia kingine ni muonekano. Mi ni Mnyamwezi mzee. So unaona ninavyopoa nini?
Kwa hiyo wenzako umewazidi, yani kwamba wenzako sio Wanyamwezi eh?
Kila kitu. Ya. Yaani mi ni model mkubwa Tanzania nzima na East Africa. Ya.
Okay. Kwa hiyo hizo sifa tu za muonekano ndo zinakufanya wewe una
Hamna model kama mimi. Muonekano, hekima, heshima, kumcha Mungu, ya hivyo.
Okay.
Ya.
Sawa, nataka tuzungumzie project ya Yammi ambayo ndo latest kwa sasa, si ndio? Umefungulia nayo mwaka 2023 au kuna video nyingine ambayo umeifanya nje hiyo?
Ya.
Kwa mwaka huu 2023 imetoka?
No, bado. Ila nimefanya video kama 10.
Bado hazijatoka eh? Kwa mwaka 2023 hazijatoka bado.
Ya zitoka, yani huu mwezi wa kwanza nimefanya video 10.
Video 10 na za wasanii wakubwa.
Video 10, ya. Wakubwa na zingine international.
No.
Ya.
Hongera sana kwa hilo mzee wangu.
Nakubali, asante sana.
Experience ya kufanya kazi na msanii mpya kwenye game Yammi ilikuwaje? Nataka nifahamu hivyo kwa sababu najua uoga na nini
Na kwangu mimi au kwa msanii mwenyewe?
kwako wewe ukizingatia ni msanii mpya.
No, kwangu hamna uoga kwanza kwa nini wamenipatia mimi? Kwa sababu mimi ni mzoefu kwenye game kitambo. Kwa hiyo mimi ndo namcontrol msanii mwenyewe kwa sababu yeye ni mpya kwenye game. Kwa hiyo mimi ndo nampa confidence na kila kitu. Ya, hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Changamoto ilikuwaje kwenye kufanya video? Kuna baadhi ya scene zozote ambazo zilikuwa kwake zina ugumu kwa sababu ni msanii mchanga bado?
Hakukuwa na ugumu wote kwangu mimi na kwake pia hakukuwa na ugumu wote.
Okay.
Yeah.
Wakati mnafanya video, nataka nifahamu Nandy alikuwepo?
Nandy alikuwepo, ya.
Zile scene zile za nanili zilikuwaje?
Alitoka.
Au kuna baadhi ya scene alisema kwamba hizi bidi zisifanywe?
No. Alitoka. Akaniacha mimi na msanii tu. So unajua nadhani labda kumpa confidence msanii pia kwa sababu angekuwepo pale kama bosi wake. Kwa hiyo nadhani angemshusha confidence.
Okay.
Ya, alitoka. Ya, tukaua mimi na msanii mwenyewe na director Skana hivyo yani.
Okay. Sawa, hongera sana kwa hilo mzee wangu.
Nashukuru sana.
Scene gani ilikuwa ni ngumu sana kwako kuifanya?
Hakukuwa na scene ngumu. Ya, hakukuwa na scene ngumu. Mimi ni international model. Mimi ni mlisi wa marehemu Kanumba.
Sema uache tamaa. Zile scene za kukisikisi zile kwako waga zikuletage shida zile.
Hamna shida yote, hamna shida yote. Kwa sababu nipo kazini, nafanya kazi kama kazi zingine.
Shemeji huwa anasemaga vipi?
Niko single.
Uko single?
Yeah.
Unaishije sasa mwanaume kabisa mwanangu afu uko single? Unakuwaje single ni mwanaume rafiki yangu kweli? O international model, una muonekano, una nini, una kila kitu afu uko single. Ni kama unaweza kuleta maswali kwa mabinti labda pengine umeshindwa kujicommit na mtu.
Kwa nini? Hapana, kwanza sipendi kuongelea kuhusu mahusiano. Yeah. In short ni hivyo.
Au kuna stari kuumiza. Unaogopa sasa hivi.
Yeah, pia kuna style niumiza sana.
Nani vile? Tukumbushe kidogo.
Sipendi kuzungumzia mahusiano yaliyopita. So unajua eh?
Sema takufuata huko, kuna mengi ya kuzungumza, nina mafaili yako nimeyapata.
Yeah.
Bana mzee bana. Inaonekana Nasema wanasemaga nini? Malipo ya kwanza ambao mnapata ma video king ni kudate na watu ambao mnafanya nao kazi.
Wanani wanasema? Wewe ndo unasema au Watanzania au nani?
Inasemekana.
Inasemekana. Sidhani kama ni ukweli.
Okay.
Kwa sababu ni kazi kama kazi zingine.
Okay.
Yeah.
Hivi ulitokea kwenye video gani Tuerny?
Siri.
Siri. Ulitokea tu kwenye video basi.
Yeah, nilitokea kwenye video, nilifanya kazi kama kazi zingine.
Okay.
Yeah.
Sasa mbona kuna hii story kuhusiana na wewe na Tuerny kwamba nje ya video baada ya pale mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda mfupi, alafu kila mtu baadaye akashika njia zake. Nini kilisababisha wewe ukashindwa kusustain kwenye mahusiano yako na Tuerny?
Mimi nahisi ni tulikutana wote tuna vitu vingi. In short ni hivyo, sitaki kuzungumzia mahusiano yaliyopita. Okay, tuongelee vitu vingine.
Okay, haujutii kumpoteza Tuerny?
Nimekwambia tuongelee vitu vingine.
Haujutii kumpoteza Tuerny? Haujutii?
Sijutii, yeah.
Ni mwanamke wa aina gani kwenye maisha yako? Ulikuwa committed kwako au ulikuwa unajaribu?
Tuongelee vitu vingine. Sitaki kuzungumzia vitu ambavyo vimeshapita.
Au hisi kwamba
Tuongelee vitu vingine. Sitaki kuongelea vitu ambavyo vimeshapita.
umenyanyasa moyo wa mwanamke? Au bills ilikushinda kaka?
Tuongelee bro, pesa mimi ninayo. Yeah, pesa ninayo hivyo yani. Kwa hiyo tuongelee vitu vingine.
Okay.
Nahisi haikuwa labda Mungu amepanga hivyo.
Unajisikiaje kuongeza namba ya wanawake ambao umetembea nao? Ukiwa kama kijana mdogo afu kwenye industry ndo unatafuta kupenetrate zaidi. Wewe ni kama kuna moja ama nyingine unaweza ukajishushia sifa fulani hivi, mtu akahisi kwamba huyu jamaa ba mission yake ndio hiyo, hajafocus kwenye kazi. Umefanya kazi na Tuerny, mkaenda kufanya kazi za mioyo tena, kutibia na mioyo.
Unajua, nikwambie kitu kimoja. Swala la mahusiano, mimi nadhani Mungu ndiye huwa anatia baraka.
Okay.
Yeah, kama Mungu ametia baraka mkae muda mrefu, mtadumu muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Mahusiano kwako yana nafasi gani?
Mahusiano kwangu yana nafasi. Yeah, yana nafasi kubwa sana.
Kwa sasa hivi ambapo uko single, unakosa kitu gani kwako? Kama mahusiano na nafasi, ukiwa single kama hivyo unakosa kitu gani?
Yeah, mahusiano yana nafasi kwanza moja, mimi ninapodate na mtoto wa kike huwa namfanya kuwa namba moja kwa kila kitu, kunishauri, leo nakisifanya hivi, pita hivi, leo nafanya hivi, pambana, fanya hivi.
Okay.
Ya, kwa hiyo ninapokuwa single hivyo vitu vinakuwa hamna, unajua eh? Ya, hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mahusiano kwangu yana nafasi kubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo wakati upo na Tuerny, alikukuta ukiwa single
No, tusimzungumzie. Yeah.
au alikuvua kwa mtu?
Alinivua kwa mtu mwingine, yeah.
Kwa mtu mwingine. Kwa hiyo umerudi kwa mtu mwingine?
Tuachane na hiyo story, tuachane na hiyo story. No, ana mahusiano yake tayari.
Umerudi kwa mtu mwingine.
Tuachane na hizo story mwanangu. Mbona unachimba sana?
Kwa hiyo ulichokiigiza kwenye video ya Yammi ndicho ambacho kimekutokea kwenye maisha yako uhalisia. Ile idea ulimpa wewe Hanscana, kwa sababu kwenye video ya Yammi inaonekana ni mtu ambao unaumiza sana wapenzi wako. Kwa sababu hata kwenye video ya Yammi unaonekana kwamba ni mtu ambaye mwanamke mlikuwa mnapendana, mnaishi vizuri, anakuja na kukuta na mwanamke mwingine, then at the end of the day, kwa hiyo mchepuko ambao umeenda naye anakubwaga, unataka kurudi tena nyuma.
No, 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 no. Hapana, ile ni hapana, ile ni script, nilipewa script nikafanya kama ilivyokuwa inataka yenyewe.
Na ulifanya vizuri sana kwa sababu ni kitu ambacho kimekutokea kwenye maisha yako.
Nadhani labda ni kwa sababu hiyo.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi game ya Video King na Video Vixen iko vipi unaona?
Game iko moto, lakini unapozungumzia modo mkubwa, it means kwamba ni mimi hapa. Hamna modo mwingine Tanzania ambaye anaweza nifikia kwa kila kitu. Si kwa kupoa, si kwa unyamwezi.
Sema unaonekana unawakataa sana wenzako.
Kwa nini? No,
Unakataa sana kina Kalisa, unakataa yani kama vile
sio level zangu. Unajua eh?
kabisa.
Yeah, sio level zangu. Mimi ni international mwanangu. Ndio Video King pekee anayeongoza kwa video nyingi Tanzania. Hebu nitajie, kwa nini unawataja hao? Hebu nitajie kazi zao.
Na wataja kwa sababu ni watu ambao wapo kwenye industry na wametokea kwenye video nyingi pia hivyo, kina Kalisa, sikumbuki majina ya videos mbalimbali.
Nitajie, hebu nitajie hizo video zao. Nitajie. Sasa unaona sasa. Hebu nitajie za kwangu 5. Unazifahamu?
Na sikumbuki zote.
Sasa kwa nini unanicompare na watu ambao hata kazi zao huzijui? Unanishushia heshima mwanangu.
Okay.
Mwanaliki unanishushia heshima. Amini mwanangu, kweli.
Okay. Ukizungumza kwa namna hii, najua mkiwa mnafanya kazi moja kuna sometimes mnapiga story, mnafanyaje? Wewe unakutana na wenzako unapiga nao story. Nani mshikaji wako kwenye soko hili?
Mimi niko busy sana. Niko busy sana. Mimi washikaji zangu ni wasanii. Yeah.
Ila unapokuja kwenye mamodo mimi nakuwa busy sana. Yaani mimi na washikaji zangu ndio watu ambao nafanya nao kazi kwa muda mwingi.
Okay, wakina Kalisa umewakuta kwenye game, right?
Yeah, nimewakuta.
Umewakuta.
Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho wamezembea wewe kafanya wapite?
No, kitu ambacho wamezembea mimi naona ni hawajabase na kazi.
Wamebase na nini?
Wamebase na vitu vingine, si unajua?
Kama vipi?
Sitaki kuongelea, wanajua wao. Unajua, afu sitaki tuwalete kwenye interview yangu.
Kwa sababu ni watu ambao mnafanya career moja na umesema ni watu ambao yani ni competition. Yani wache kuzungumzia, ukizungumzia wasanii kuna watu lazima wataje, ukizungumzia video models lazima wataje watu fulani, video kings au ndio tumo ndani lazima wataje. Ndio maana nazungumzia hawa ambao umesema umewapita wewe namba moja kwa sasa Tanzania. Wenzako umefeli wapi katika hiyo nafasi ambako umefikia namba moja?
Hawajabase na kazi, afu kingine hawana, nadhani ni hekima na pia kumcha Mungu. Yeah, iko hivyo.
Okay.
Na pia hawajafocus na kazi, wamefocus na vitu vingine.
Kama vipi? Kwa sababu kuna modo ambayo yuko mtaani ili asije kaingia chaka na yafike kuwa kama wewe.
Sitaki wasiwafate tu hao, in short hivyo ya.
Wasiwafuate. Okay. Sasa unatamani kuwa kwenye video ya msanii gani mpaka sasa ambaye ukiwa naye kwa hapa Tanzania unaweza kusema mimi hapa safari yangu kama vile naona kabisa
Wewe kama nani ni msanii mkubwa ambao
wasanii watu wakubwa nazungumzia ambao unatamani wewe binafsi kuwa naye.
nimeshafanya kazi na Harmonize, nimefanya kazi na Diamond ambao nimefanya ile Patoranking na Diamond, nimefanya na Zuchu, nimefanya na wengi sana, Jux nani, wengi sana.
Alikiba mfanya kazi?
No, Alikiba bado sijafanya naye.
Ako ndo msanii aliyebaki kwa wasanii A list ya.
Nadhani ndo msanii ya hivyo.
Okay. Sawa bana.
Inshallah tutafanya tu.
Mtafanya.
Tutafanya, ya.
Okay, simu zitaita kwa madirector.
Simu zitaita, ya, simu zitaita.
Itabidi tufanye namna tujue madirector Alikiba nani.
No. Bro, yani unaponizungumzia mimi ni I'm international model. Hamna director asinifahamu Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo nani Alikiba akipeleka kazi kwa director, wakitaka cast kama mimi watanitafuta. Iko hivyo. Yeah.
Okay. Kwa haraka haraka mtu akitaka kufanya kazi na wewe, yani dau lako linaanza shilingi ngapi? Za chini. Sio ile amount kabisa fixed. Nazungumzia ile amount, yani usije kwangu ukazungumzia topic chini ya fedha pesa hii hapa.
No, hayo ni mazungumzo ya kazi. Umeelewa? Ukija tutakaa chini, tutabagain, tutafanya kazi.
Sawa, tuna record, tunajua msanii fulani utakumpata bwana kiasi fulani, fulani kiasi fulani, kuanzia kiasi fulani, kwa mengine yatatokea humo ndani. Nataka nizungumzie kwako wewe, yani chini ya shilingi ngapi?
Kwangu mimi sipendi kuongelea kwamba nalipwa shilingi ngapi kwenye kazi, unajua, kwa sababu moja, msanii anapokuja na kazi yake, kwanza huwa anasikiliza nyimbo, cha kwanza, cha pili na check script inanitaka nifanye nini. Umeelewa? Kwa hiyo ashakuja msanii hana budget yoyote na mimi nikamlipia video.
Ni msanii mdogo?
Hilo lijue hilo. Na ni msanii mkubwa alitoka Wasafi.
Eh?
Yeah.
Msanii mkubwa?
Ni msanii mkubwa na alitoka Wasafi. Nilishawahi kumlipia mimi video, ilikuwa ile sina nitaka niwe hotelini. Kwa hiyo alikuwa hana pesa ya kulipa hotelini.
Msanii mkubwa
Na ametoka Wasafi.
ametoka au yupo Wasafi?
Ametoka.
Waliotoka Wasafi ni Harmonize, Rich Mavoko na mwingine nani?
Utajaza mzee. Ila ni ndio hivyo.
Eti jamani. Harmonize na Rich Mavoko na Rayvanny ndio wametoka Wasafi. Sasa kati yao nani?
I don't know. Kwa sababu kuongelea hivi itakuwa sio poa, unajua.
Rich Mavoko. Rich Mavoko.
Itakuwa mieusho, lakini in short ndio hivyo.
Yaani najaribu kuwaza kati yao wasanii watatu.
Wewe waza tu, wewe waza, lakini ndio hivyo.
Kati ya wasanii watatu mtu ameshindwa kulipa hela hoteli, si ndio?
Yeah, alishindwa kulipa kweli.
Kama shilingi ngapi ilikuwa?
Kama 300,000 hivi.
300,000. Kwa alishindwa kulipa 300,000 au kwa muda ule alikuwa hana hiyo 300,000?
Alikuwa hana ile pesa.
Kwa muda huo au alikuwa ndio hana, hata akienda hata akisema atoke pale hana.
Atajua, I don't know siku, kwa sababu mimi director alinicheki, akanitumia nyimbo, tukaongea, video haijatoka.
Hiyo video imeshatoka?
Si kwa nini, labda hana pesa ya kufanya promotion.
Haijatoka. Ah.
Yeah.
Ah.
Hivyo yani. Kwa director alinicheki, akanitumia ile kazi, akanipa na script, utafanya hivi, utafanya hivi. Okay, siku zikawa zinakwenda tu. Ila nyimbo mimi nimeipenda. Mbona mnaweza nikafanya kitu? Umeelewa? Nikawa namcheki nani director. Wa vipi? Wa amekosa pesa mwanangu kulipa hoteli. Wapi? Palm Village. Kwa hiyo tunafanyeje? Kuna mwanangu mmoja hivi akaniunganisha na hoteli moja hivi, kwa hiyo nikalipa shilingi 300,000 tukaua. Yeah.
Okay. Sawa, Movement yako kwa sasa kwa 2023 iko vipi?
Movement ni kubwa sana. Yeah.
Okay.
Wategemee vitu vingi sana, mashabiki zangu wanaonisupport, love wananionyesha ni kubwa sana. Osama hatawaangusha.
Okay.
Yeah.
Sawa, na kama ukitaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii unaweza kupata vipi labda?
Instagram natumia Lona_tz. Yeah.
Lona_tz.
Yeah, Lona_tz.
Hauna manager kumcheki nini nitakufanya biashara na wewe akija DM pale unamjibu?
DM hapana. Na nini naonesha pale, wataona pale kwenye bio yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, mimi nashukuru sana Lona.
Nashukuru sana nawe pia bwana Ricky.
Zangu. Okay. Sawa bwana, mimi naitwa Ricky, hapa ni E-Talk ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia nikusihi tu kwamba usiache kutufuatilia kupitia tovuti yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Behind the camera naitwa Mansoor. Bye bye.